Yes bwana, ikiwa ni siku nyingine nzuri hapa ya utulivu aina yake, Jumapili ya tarehe 31 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2019. Yes, brothers and sisters, ladies and gentlemen, yes, unakutana kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa YouTube na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Muda ndio hapa pale na kulibonyeza hilo neno, ndio inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile sasa ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wewe ni miongoni kati ya watu ambao wanapata matukio yetu mbalimbali punde tu pale ambapo sisi tunaweka ndani ya channel yako pendwa. Point ya msingi ambao bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, then inatokea alama ya kengele na pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania. Naweza kusema kwamba inaweza kuwa ni halali kabisa kwa upande wao. Alright? Yes bwana, tukumbushane tu kwa uzuri kwa siku ya jana ya tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2019, yes, ile kampeni ya Tokomeza Zero by the way ndio ilikuwa inafanyika, ambapo pia ameamua kuianzisha mkuu wa wilaya ya Kisarawe, namzungumzia Jokate Mwegelo. Yes, pale Mlimani City ambapo ilikuwa inafanyika majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki. By the way ilikuwa ni jioni. Yes bana, wakiwemo viongozi mbalimbali wa serikalini. By the way, tuliweza kumshuhudia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ambaye pia naye alihudhuria. Ukiachilia tu mbali mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pia tuliweza kumshuhudia waziri wa utalii, namzungumzia Hamisi Kigwangalla ambaye pia naye ni miongoni kati ya viongozi ambao pia waliweza kuhudhuria katika kampeni ya Jokate Mwegelo ya Tokomeza Zero. Ukiachilia tu mbali viongozi wa serikalini, by the way, mastaa tofauti tofauti nao pia waliweza kuhudhuria katika kampeni hiyo ya Tokomeza Zero. By the way, tulimuona Vanny Boy Rayvanny all the way kutokea WCB ambaye pia naye aliweza kupata nafasi ya kuperform na kufanya performance pale jukwani, right? Lakini pia ukiachilia tu mbali Vanny Boy, pia tuliweza kumshuhudia Omari Nyembo alimaarufu kwa jina la Ommy Dimpoz ambaye pia naye ni miongoni kati ya mwanamuziki ambaye pia aliweza kuhudhuria na kuperform katika hafla hiyo ya Kutokomeza Zero ambayo ameianzisha mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. By the way, ukiachilia tu mbali wasanii wa muziki wa Bongo Flava, watu maarufu maarufu nao pia walikuwepo. Kiufupi ni kwamba kampeni hiyo iliweza kuhudhuriwa na watu wengi sana, nikisema niwataje sitoweza kuwamaliza wote, unajua zile. Yes, sasa kampeni hiyo ya Tokomeza Zero ni moja kati ya kampeni ambayo sasa imesimamia katika upande wa kumsaidia mtoto wa kike. Yes, ukumbuke kwamba Jokate Mwegelo pale Kisarawe ndo mkuu wa wilaya mpya, unajua zile. Yes, so Jokate Mwegelo akaamua kuja na kampeni ya Tokomeza Zero akiwa na dhumuni kabisa la kuwasaidia sasa wanafunzi, nikiwa na maana kwamba watoto wa kike, kuhakikisha kwamba wanawajengea madarasa, mabweni na vitu vingi, na kuhakikisha kwamba wanaweza kusoma katika ule ustadi ambao unatakiwa, na kuhakikisha kabisa kutokuwepo na zero. Nielewa kile kitu ambacho nakimaanisha. Lakini kama ni miongoni kati ya mtu ambaye uliweza kuhudhuria na kushuhudia kile kitu ambacho alikizungumza Jokate Mwegelo. By the way, alizungumza vitu vingi sana, lakini pia ukiachilia tu mbali yale mengi ambayo alizungumza, moja kati ya kitu ambacho alikifanya pale, aliweza kutoa hundi ya shilingi milioni 2 za Kitanzania na kuweza kumpatia mama ambaye inasemekana kwamba ni mama ambaye ameweza kusoma kutokea chini mpaka kufikia chuo kikuu, mama wa kwanza pale Kisarawe. So kwa upande wa Jokate Mwegelo akaona si mbaya sana amzawadie zawadi ya shilingi milioni 2 za Kitanzania pamoja na kumpatia kigoda ambacho kimechongwa katika mfumo wa kinyago. Yes bwana, wanasemaga mapenzi ni mazuri sana. Mapenzi ni mazuri pale ambapo mnakuwa mpo pamoja, lakini pia mapenzi ni mabaya pale ambapo mnatengana na kila mtu anakuwa na deal na business zake, na kila mmoja huwa hapendi kuonekana yeye ndo mgomvi ama yeye ndo mbaya. Kila mmoja huwa anapenda aonekane yeye ndo mwema, unajua zile. Yes, lakini pia kwa upande wa Alikiba yeye imekuwa tofauti. Tunafahamu kwa uzuri kabisa Alikiba alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe right now, right? Kama ni mfuatiliaji.
Kwa uzuri kabisa utakuwa unafahamu kitu ambacho nakizungumza right now. Sasa kwa upande wa Alikiba hajawahi kumzungumzia kwa ubaya kabisa Jokate Mwegelo, japokuwa mahusiano yao hayakuweza kuzaa matunda, nilikuwa na maana ya kwamba hayakuweza kushamili zaidi na kuweza kufikia katika ile mipango ambayo walikuwa wameipanga kuja kuishi pamoja kama mke na mume na kuweza kutengeneza familia yenye watoto wenye furaha. Right? So kwa upande wa Jokate Mwegelo na Alikiba, by the way, mahusiano yao yalienda mwisho wa siku yakavunjika na kila mtu akawa na deni na mipango yake. Tuliweza kushuhudia kwa upande wa Alikiba alikuja kupata bimdada all the way kutokea Mombasa na mwisho wa siku akafanikiwa kumuoa kabisa kwa ndoa rasmi ya Kiislamu. Right? So right now unafahamu Alikiba yupo kwenye mahusiano na mke wake. Yes, lakini pia kwa upande wa Jokate Mwegelo yeye yuko single mpaka saa hii, unajua zile. Yes, lakini pia hawa wawili hawa hawajawahi kuzungumziana vibaya kwenye interview kadha kadha ambazo wao wamekuwa wakizifanya. So kwa hii kampeni ambayo wameianzisha za Jokate Mwegelo ya kutokomeza zero na kuhakikisha kabisa wanafanya vitu vizuri kabisa katika usomaji wao na misingi ambayo inatakiwa. So kwa upande wa Jokate Mwegelo kaamua kuanzisha kampeni ya tokomeza zero. Sasa kwa upande wa Alikiba, by the way, ameulizwa hilo swali kuhusiana na kile kitu ambacho amekianzisha Jokate Mwegelo. By the way, Alikiba ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na hicho kitu ambacho Jokate Mwegelo amekianzisha. Ukumbuke kwamba hawa ni watu ambao walishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na siku zote nilisema kwamba unajua watu wakiwa katika mahusiano ya kimapenzi tunaonaga kabisa wakishaachana kila mtu akawa na dini na mipango yake. Hamna hata mmoja ambaye anaweza kumzungumzia kwa uzuri mwenzie. Kila mmoja anaweza akawa anazungumza lake tu, au mwingine anaweza kusema kwamba hataki hata kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho lesi labda anakifanya mtu ambaye ameachana naye katika mahusiano. Right? So kwa upande wa Alikiba yeye imekuwa tofauti. Alipoulizwa kuhusiana na kitu ambacho Jokate Mwegelo amekianzisha, haya ndio yalikuwa majibu yake Alikiba.
Mambo vipi? Naitwa Alikiba, mwanamuziki wa Bongo Flava. Nampa pongezi sana Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa alichokifanya. Mambo yote yapo, vitu vingi vimefanyika, lakini wanaona ni wachache. Yeye ameliona hili kwamba linawezekana. Mimi namsupport kwa project ya Tokomeza Zero. Onyesha uzalendo wako kwa kufuta sifuri mashuleni, kwa sababu tulisoma, lakini vile vile watahitaji kusoma. Umeelewa? Kwa hivyo kinachotakiwa ni kuonyesha jinsi gani una mchango wako katika nchi yako. Tokomeza zero mashuleni ni kitu cha msingi ili wanafunzi waweze kusoma kwa amani na raha bila kufikiria. Mafanikio ni imani yako, ulichonacho, hata mawazo. Usiogope, jitoe ili tuweze kufanikiwa. Tokomeza zero.
Yes, bwana, mimi niseme tu paka kufikia hapo nakuwa sina la ziada. Nikwambie tu wewe ambaye tayari lesi labda upo katika mahusiano ya kimapenzi na tayari labda mmeshatibuana na kila mtu ana deal na mipango yake, tuige mifano kaa hii, usije ukamzungumzia mwenzio kwa ubaya. Inapotokea mtu ambaye ulikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi amefanya jambo ambalo unaona kabisa ni jambo la manufaa na litanufaisha watu wengi sana, ni vizuri kumpa credit zake. Unajua zile, yes, najiwazia tu kwa kitu ambacho amekizungumza Alikiba, right? Lakini pia kwa upande wa Jokate Mwegelo, kwa kile kitu ambacho amekifanya pia awe ni mfano wa kuigwa, kwa sababu amefanya kitu kizuri sana. Hii kampeni ya kutokomeza zero, by the way, anakuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii ambayo inatuzunguka. Najua watu wengi watanufaika, wakiwemo wanafunzi na watu mbalimbali watanufaika katika hii kampeni ambayo ameianzisha Jokate Mwegelo. By the way, siku zote wanasemaga kuiga kitu kizuri sio ubaya, ubaya ni pale ambapo wewe utaiga kitu kibaya. Right? So Jokate, Mwenyezi Mungu aweze kumsimamia katika kampeni yake hii ya Tokomeza Zero, iweze kufikia mahala ambako yeye ameweza kuipangilia na plani zake ambazo amezipanga ziweze kutimia. Yes, well, let me sign out next time. Bye bye.